Asante sana studio. Tumerejea tena na tunaendelea zaidi na zaidi sehemu ya pili ya mada. Kwa dakika hizi tutawapa nafasi watu wa mfuko wa uwekezaji UTT AMIS. Hawa tunajadiliana nao kuhusiana na nafasi ya mwanamke katika uwekezaji wa pamoja. Tunaye Rahim Mwanga, yeye ni afisa masoko kutoka UTT. Habari za asubuhi.
Salama jamani.
Ndio, maendeleo?
Safi kabisa.
Hali ya uwekezaji ikoje hivi sasa? Naona juzi Mheshimiwa Rais alikuwepo akizungumza na wafanyabiashara. Nyie kama watu ambao mnadili na masuala haya, kwanza kwa nukta ile tu rais kukutana na wafanyabiashara, nyie kwenu mlipokeaje jambo lile?
Ni jambo jema kwa sababu biashara ni moja ya sekta muhimu sana kwenye uchumi wa nchi. Kwa hiyo ni hali ya jambo jema, ni hali ya mtu ambaye anajali kujua hawa wadau wana changamoto gani na jinsi gani ya kuweza kuzitatua ili kuweza kufikia yale malengo ambayo hasa serikali ya awamu ya tano inataka. Kwa hiyo sisi tuna support kile kitu kwa maana ya kwamba ni njia ya kuweza kukutana na wananchi na kuweza kujua wana changamoto gani ili kuweza kufikia yale malengo ambayo serikali inayo. Sasa tukija kwenye dhana ya uwekezaji ambayo sisi tunaizungumzia UTT AMIS, sisi jukumu letu ni hasa kuhamasisha jamii kwanza kutengeneza mitaji binafsi kwa kuwa na utamaduni wa kuweza kuwekeza kwenye mifuko yetu ya uwekezaji wa pamoja. Kwa hiyo moja ya changamoto kubwa ambayo wafanyabiashara au hata mtu binafsi mjasiriamali anayo ni mtaji. Na mtaji wa kwanza sisi tunasema unatokana na mtu mwenyewe, kipato chake mwenyewe. Ndio sekta hizi nyingine zinafuata, mabenki na kadhalika. Kwa hiyo benki haiwezi kuja kwa Jamal au mtu mwingine yote kama hakuna kitu. Kwa hiyo lazima kuwe kuna sehemu ya kuanzia.
Sawa sawa.
Na sehemu ya kuanzia ni kutokana na kile kipato mtu ambacho anapata mwenyewe. Kwa maana hiyo sasa sisi tunahamasisha kwanza tabia ya kuweka akiba, lakini isiishie tabia pale kuweka akiba, tuende mbele zaidi na kuziwekeza zile akiba kwa muda mfupi, mrefu, wakati, ili kutimiza malengo ya hawa wawekezaji, ikiwemo kutengeneza mitaji.
Moja ya vitu ambavyo vimezungumziwa na umesema mitaji, umesema vizuri kweli, ni swala la taasisi za kifedha kutoa mitaji kwa wawekezaji. Ni moja ya changamoto, na unajua uwekezaji unataka mitaji.
Ndio.
Kwenu nyie mnaposema kuweka kidogo kidogo ili kupata mtaji, na tuna taasisi za kifedha ambazo zinapaswa kutoa mitaji na zinashindwa kufanya hivyo, hamuoni kwamba hii ni changamoto katika uwekezaji?
Ni changamoto kubwa, na sisi ndo tunakuja kuleta suluhisho sasa. Moja ya suluhisho, masuluhisho yako mengi. Kuna suluhisho hilo la kwenda kwenye taasisi za kifedha kama hizi za uwezeshaji ambazo Rais alizungumzia, Waziri Mkuu pia, mifuko ya uwekezaji mbalimbali ambayo ipo, ambayo mingi imejikita katika dhana ya kutoa mikopo na mingine imetoa kwenye kutoa udhamini, wanaita guarantee schemes na kadhalika. Lakini sisi tupo kwenye dhana ya uwezeshaji sasa ya kumwezesha huyu Mtanzania kwa ujumla wake, lakini kwa muktadha wa leo mwanamke aweze kuanza yeye mwenyewe kabla hizi taasisi nyingine hazijaja.
Sawa.
Basi wewe mwenyewe uwe na huo utamaduni kwamba bwana, hichi ninachokipata kidogo basi nikitumie vizuri, niweke akiba yangu nyingine kwa ajili ya jambo fulani. Kwa tuchukulie mathalan ni mwanamama au mwanamke anataka kuanzisha shughuli yake ya ujasiriamali. Moja ya jukumu atakalokuwa nalo au moja ya mtaji atakaokuwa nao, bwana, lazima niwe na ardhi, sehemu ambayo labda mfano anataka kufuga. Kwa hiyo lazima awe na shamba. Gharama ya shamba ni 500,000. Sasa kwa hali ya ilivyo ya mifumo, huwezi kusema unaenda kukopa 500,000 ili ununue shamba au na kadhalika. Lakini sasa wewe huyu mtu atakuwa na kipato, mfano ni mwanamama anafanya kazi, anaweza akajiwekea utaratibu, bwana, ndani ya mwaka mmoja naweza nikawa nimejiwekea akiba yangu ya shilingi 500,000 ambayo sasa nitakuwa tayari na ardhi.
Sasa nikienda kwenye taasisi ya uwezeshaji nyingine, kama bwana, mimi tayari nimeshajipanga, nina jambo A, B, C, D. Sasa nahitaji msaada wa pili. Kwa hiyo hizi taasisi nyingine ndio ziingie pale. Lakini sisi tunajikita zaidi kwamba huyu mtu kwanza aanze yeye mwenyewe kutokana na rasilimali alizonazo, kipato alichonacho, ajiwekee huo utaratibu wa kuweka akiba kupitia sasa mifuko ya uwekezaji. Kwa kupitia mifuko ya uwekezaji atakuwa amewekeza. Kwa hiyo badala ya kuwa 400,000 au 500,000, tunatarajia ndani ya ule muda ambao yeye ameweka malengo yake, kama ni mwaka, basi iwe shilingi 600,000 kutokana na uwekezaji kile kilichopatikana cha ziada, ambacho kitamwezesha sasa yeye kufanya yale majukumu yake kwa urahisi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio dhana hiyo ya uwekezaji wetu, na sisi tumejikita kwenye uwekezaji wa kifedha.
Hiyo wekeza. Hebu tuzungumzie sasa, naona muda wenyewe na tuyoyoma yoyoma na leo tuna mambo mengi sana.
Sawa.
Hii nafasi ya mwanamke katika uwekezaji wa pamoja, jambo ambalo umekuja nalo likoje?
Sawa. Kabla ya kuelezea nafasi ya mwanamke, labda nielezee tu dhana ya uwekezaji wa pamoja kwa ufupi.
Sawa.
Uwekezaji wa pamoja ni fursa ambayo inawezesha mwananchi mmoja mmoja, taasisi, vikundi, makampuni na kadhalika kuwekeza akiba zao kupitia meneja wa mfuko. Meneja wa mfuko ambayo ndio sisi UTT AMIS. Sisi tunakwenda kuwekeza kwa niaba yao kwenye masoko ya fedha. Sasa hivi tunawekeza zaidi kwenye masoko ya fedha na masoko ya mitaji kwa mujibu wa sera ya uwekezaji wa ile mifuko. Faida inayopatikana ndio inagawanywa kwa kila mwekezaji kwa uwiano wa uwekezaji wake. Sasa kwa uwepesi tunaweza tukasema, tunaweza tukachukulia mfano, hebu tuchukulie mfano wa daladala. Mimi ninahitaji kwenda Ubungo. Ninaweza nikawa na njia kadhaa za kuzitumia. Naweza nikachukua gari binafsi ya kwangu nikaendesha nikaenda Ubungo. Naweza nikakodi taxi nikaenda Ubungo. Lakini njia nyingine naweza nikatumia daladala. Sasa dhana ya uwekezaji wa pamoja, twende kwenye kutumia usafiri wa pamoja, daladala. Kwa maana ya kwamba sasa wote ili kupunguza gharama na kadhalika, wote tutaingia kwenye daladala moja na kila mtu atachangia kwa uwezo wake alionao.
Ndio.
Meneja wetu ni yule dereva sasa ambaye anatupeleka Ubungo. Kule Ubungo ndio kwenye sehemu hizi za uwekezaji ambao masoko ya fedha, masoko ya mitaji na kadhalika.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kuja pamoja tunaweza kwanza tukapunguza zile gharama za uwekezaji ambazo mtu akienda peke yake anaweza akazikuta. Lakini tunafaidi zaidi utaalamu ambao meneja anao, kwa maana sasa ile professionalism. Sasa tunapomzungumzia mwanamke na dhana ya uwekezaji wa pamoja, tunafahamu kwenye tamaduni zetu na kadhalika, wanawake pamoja na yote, lakini nao wanashiriki kwenye uchumi na ndio wakiamua kujipanga sawasawa wanaweza wakaleta mapinduzi makubwa. Sasa wanakuwa na mifumo yao tofauti tofauti ya kuwekeza. Wanawekeza wengine majumbani mwao kwa kuweka zile akiba ndogo ndogo walizonazo. Lakini wengine wanawekeza kwenye vikoba na kadhalika, kwenye sehemu rasmi na zisizo rasmi. Lakini sisi tunawaletea sehemu nyingine ambayo inaweza ikawa bora zaidi ya wao kuwekeza hizo akiba zao kupitia mifuko ya uwekezaji wa pamoja.
Kwa nini sasa unafikiri wanawake wanawekeza fedha zao nyumbani?
Inawezekana kutokana na mahitaji na hali zao. Kwa maana ya kwamba wanawake wanakuwa na majukumu mengi kidogo, na wengi wangependa kuwekeza sehemu ambazo wataweza kupata urahisi wa kuweza kuzifikia zile hela zao pindi watakapotaka kuwa na mahitaji hayo. Sasa sehemu nyingine bahati mbaya wanakwenda ambazo sio rasmi, na wengi wanaangukia kwenye changamoto za kupoteza zile walizonazo na upatu na kadhalika.
Mambo ya upatu wale.
Sasa ni sehemu zinaweza zikawa zina msaada wa aina fulani kwao, lakini sio rasmi. Kwa hiyo sasa, kwa sababu kuna sehemu ambazo ziko rasmi na zinaweza zikawapatia suluhisho ya yale yote ambayo wanahitaji sawa na mahitaji yao, basi tunawaambia wakaribie kwenye mifuko hii ya uwekezaji wa pamoja.
Kwa hivyo huu mpango huu upo maeneo gani ya mjini ama au hata maeneo ambayo ni ya nje ya miji? Na hasa mnakusudia kuanza katika maeneo gani?
Sisi sio kwamba tunaanza. Sisi tuko nchi, yani tunalenga mwananchi yeyote aliyopo Tanzania.
Lakini mwanamke.
Sio mwanamke tu, Mtanzania yoyote.
Katika mpango huu.
Leo tunajikita zaidi kuwaeleza juu ya kuwashawishi wanawake waje wawekeze, lakini inahusisha mtu yoyote ambaye ni Mtanzania anaweza akawekeza. Lakini kuna ngazi, sisi bidhaa zetu kuna ngazi za watoto, kuna mifuko ya watoto, kuna mifuko ya mtu mmoja mmoja na kadhalika. Lakini leo tumeamua tu kujikita zaidi na kuwashajiisha wanawake waweze kuwekeza kwenye mifuko hii. Kwa hiyo sisi tunalenga Watanzania wote nchi nzima ili waweze kuwekeza kwenye mifuko hii ya uwekezaji wa pamoja, haijalishi wako kijijini au wako mjini. Na bahati nzuri kwa kutumia mfumo wa teknolojia watu wengi wanaweza wakatufikia zaidi.
Sasa.
Kwa hiyo tuna huduma yetu ya uwekezaji ambayo tunaita Simu Invest, ambapo mwekezaji yeyote awe mwanamke, mwanaume, kokote nchini anaweza akapata huduma zetu kwa kubonyeza namba nyota 150 nyota 82 alama ya reli.
Sasa.
Na hapo ataweza kupata maelekezo ya jinsi kuanza kufungua account, kuwekeza na kupata taarifa zake za uwekezaji kupitia mifuko yetu ya uwekezaji.
Nyie mnanufaika nini na wao wananufaika vipi?
Okay, tuanze na wao. Sisi jukumu letu kubwa kama nilivyosema awali kwamba tunachohitaji wao waweze kuwekeza amana zao, na ni njia mojawapo ya wao kuweza kutunza fedha zao, lakini pia kufanya uwekezaji.
Fedha.
Kwa kufanya uwekezaji kwenye mifuko, faida ambayo wanapata kama nilisema awali, kwanza ni utaalamu, kwa maana ya kwamba wengi wanakuwa hawana utaalamu wa kutosha kuhusiana na masoko ya fedha na masoko ya mitaji. Lakini pili, kwenye uwekezaji wowote kunakuwa kuna hatari, tunaziita risks. Na kwa kutumia mifuko ya uwekezaji wa pamoja, kwa sababu ya meneja anakwenda kufanya uwekezaji mseto kwenye sehemu mbalimbali kama nilivyosema kwenye masoko ya fedha na masoko ya mitaji, hii inasaidia kupunguza zile hatari, kwa maana ya kwamba sisi tunasema hatuweki mayai yote kwenye kapu moja. Kwa hiyo kama ni mwanamke anafanya shughuli yake nyingine ya ujasiriamali kule na kadhalika, anaweza akawa na mwekezaji mwingine mbadala ambao utamsaidia kupunguza zile hatari za uwekezaji.
Sasa. Ndio. Sasa.
Lakini anakuwa kwenye sekta rasmi. Lakini sisi kingine tunachonufaika ni kwamba kama taasisi ya umma jukumu letu kubwa kwanza ni kutoa elimu. Kwa hiyo sisi jukumu letu kubwa ni kutoa elimu ili waweze kufahamu hizo sehemu za uwekezaji, lakini wakishafahamu waweze kuzitumia na waweze kutengeneza mitaji zaidi. Kwa hiyo kama taasisi ya kifedha tunanufaika kwa watu kuweza kuwa na ushiriki zaidi kwenye mifumo rasmi ya uwekezaji ambayo sasa itawawezesha wao kutengeneza mitaji na kuwa na akiba nzuri ili waweze kushiriki kwa upana na kikamilifu kwenye uchumi wa nchi yao.
Mpaka hivi sasa hamasa ikoje kwa kina mama katika kujitokeza?
Sisi tunawashukuru kwanza kama mmoja wa wadau wakubwa sana wa uwekezaji kwa sababu tunajaribu kufika karibu sehemu zote za nchi hii na moja wa mwitikio mzuri tunaopata ni kutoka kwao. Lakini sisi tunachotoa tu ushajiishi ni kwamba haitoshi. Moja ya sifa nzuri ya kina mama au wanawake ni kupeana taarifa nzuri nzuri hasa hizi za uwekezaji. Kwa hiyo leo tunaendelea kuwaomba kwamba basi waendelee kupeana taarifa na kuja kwetu kuwekeza kwenye hizi mifuko ya uwekezaji wa pamoja.
Kuhusiana Nakushukuru sana Bwana Rahim Mwanga, afisa mahusiano kutoka UTT, mfuko wa uwekezaji hapa nchini. Ni mruhusu tu kwa sababu kwa nukta hii tumeweza kudadavua yale mambo muhimu yanayohusiana na nafasi ya mwanamke katika uwekezaji, uwekezaji wa pamoja, ambapo yeye amefafanua vizuri hilo neno uwekezaji wa pamoja ni nini katika mazungumzo yetu ambayo tumejadiliana naye, na hasa hivi sasa wapo katika kuhakikisha wanahamasisha wanawake wengi kuingia katika huu mfuko wa uwekezaji na kuondoka katika ule mfumo ambao sio rasmi, kwa sababu huku kuna faida nyingi kama ambavyo umeweza kumsikia. Kwa nukta hii niseme napumzika kidogo na meza mate, na kisha nikirudi nitakuwa na kasi zaidi katika kumalizia malizia muda ambao umebakia. Asante sana.